Daktari wa mazoezi tiba Haruna Ayubu mwenye umri wa miaka 63 anayemiliki kituo chake binafsi kinachofahamika kwa jina la Rubai Physiotherapy, mkazi wa kata ya Rwamishenyi manispaa ya Bukoba, amepandishwa kizimbani kwa shtaka la ubakaji wa mtoto mwenye umri wa miaka 12, majina yamehifadhiwa. Rubai amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Bukoba Oktoba 23 mwaka huu na kusomewa kesi ya jinai namba 30 251 ya mwaka 2024. Upande wa mashtaka unaongozwa na mawakili wawili ambao ni Matilda Asei pamoja na Alice Mtungi. Akisomewa maelezo ya awali, wakili wa upande wa mashtaka Matilda amesema kuwa kati ya Desemba mwaka 2023 na Oktoba 19 mwaka huu, mshtakiwa amekuwa akimuingiza mhanga katika moja ya chumba katika ofisi yake iliyopo mtaa wa Pwani, kata Miembeni, manispaa ya Bukoba. Matilda ameendelea kueleza kuwa alipoingia katika chumba hicho alimvua mhanga nguo zake za ndani, kisha mshtakiwa kuvua nguo zake na kuchukua uume wake na kuingiza kwenye uke wa mhanga. Baada ya mshtakiwa kumuingilia au kumbaka mhanga huyo, amekuwa akimpatia shilingi 10,000 au 5,000 kwa ajili ya kuwapelekea wazazi wake. Aidha amesema Oktoba 19 mwaka huu mhanga alikwenda tena katika ofisi ya mshtakiwa kwa ajili ya kuchukua fedha ambayo amekuwa akimpatia kama msaada, na baada ya mhanga kufika, mtuhumiwa alimpeleka katika chumba kisha kumbaka, na baada ya hapo kumpatia shilingi 1,000 akanunue soda. Vilevile mhanga alipotoka katika chumba hicho ndipo alitokea askari polisi na kumhoji mhanga, na baada ya hapo mshtakiwa aliweza kukamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi. Baada ya hapo mhanga kwa upande wake alipelekwa hospitali na daktari alithibitisha kuwa aliingiliwa kutokana na michubuko sehemu ya uke wake, akimaanisha mhanga aliingiliwa kimwili. Upelelezi wa shauri hilo umekamilika, wapo tayari kuendelea na kesi, na upande wa mashtaka wana mashahidi 10, vielelezo vya maandishi vitatu na ripoti ya daktari. Wakili wa upande wa utetezi Frank John ameeleza mahakama hiyo kuwa wako tayari kuendelea na kesi na kudai kuwa ili mshtakiwa aweze kusikilizwa kikamilifu lazima awe amepewa maelezo ya mlalamikaji. Wakili John amesema pamoja na kusomewa shitaka bado mshtakiwa hajapewa hati ya mashtaka, na hoja ya tatu apate muda wa kuongea na mteja wake ili aone jinsi gani ya kuweza kumtetea vizuri katika shtaka linalomkabili, na ndipo msingi muhimu wa haki ya kuwakilishwa na wakili. Pia ameiomba mahakama kuahirisha shauri hilo kwa tarehe nyingine ambayo watakubaliana pande zote mbili, upande wa utetezi na upande wa mashtaka, kwa sababu siku moja kabla ya kesi hiyo alipata msiba wa kufiwa na kaka yake. Akijibu hoja za wakili wa upande wa utetezi, wakili wa serikali Alice Mtungi amesema mshtakiwa alifikishwa mahakamani tangu asubuhi hadi saa 10 jioni. Kama alitaka kuongea na mteja wake wangekuwa ameshaongea na kuiomba mahakama kuangalia maslahi ya mtoto ambaye ni mhanga katika shauri hilo, ambaye pia amekuwepo mahakamani hapo tangu asubuhi kwa ajili ya kusikilizwa. Amesema hati ya mashtaka alipewa wakili wa mshtakiwa na wakili hajakana, amekiri kupokea hati hiyo. Kisheria wakili ni mwakilishi wa mshtakiwa na yupo kwa ajili ya kumsemea. Hakimu wa mahakama ya wilaya Bukoba Andrew Kabuka, baada ya kusikiliza hoja zote pande mbili, upande wa wakili wa utetezi na upande wa mawakili wa mshtakiwa, amewataka upande wa utetezi kutimiza masharti ya dhamana. Dhamana hiyo ni kuwa na wadhamini wawili wakazi wa manispaa ya Bukoba wenye mali zisizohamishika zenye thamani ya milioni 4 kila mmoja, na mtuhumiwa kutakiwa kutotoka ndani ya manispaa ya Bukoba labda kwa kibali maalum cha mahakama. Vilevile upande wa utetezi wametimiza masharti hayo na mshtakiwa amedhaminiwa. Kesi yake itatajwa tena Oktoba 29 mwaka huu. Hata hivyo, baada ya kudhaminiwa, mshtakiwa amekamatwa tena na askari polisi na kufikishwa katika kituo cha polisi Bukoba. Naitwa Ananias Kalula. Endelea kuifuatilia AKY Media.